Tafsir kwenye kitabu chetu Al-Mukhtasaru fi Tafsiri Al-Qur'ani Al-Karim, na tunafaidika na baadhi ya tafsiri zingine za wafasiri wa kitabu cha Allah Tabaraka wa Taala. Kama mnavyokumbuka ndugu zangu Waislamu, tulizungumzia aya 4 zinazoeleza sifa za waaminifu. Tukazungumzia aya 2 zinazozungumzia sifa za makafiri, na tuko katika mlolongo na mteremko wa aya 13 zinazozungumzia sifa za wanafiki. Na leo kwa utashi wake Allah Tabaraka wa Taala tutaanza kuzungumzia aya ya 11, na kwa uwezo wake Allah tutazungumzia aya ya 12. Naam, aya ya 11, kauli yake Allah Tabaraka wa Taala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idha qila lahum la tufsidu fil ard qalu innama nahnu muslihun. Na aya 12, ala innahum humul mufsidun walakin la yash'urun. Ndizo aya mbili ambazo takazozungukia katika siku yetu hii ya leo bimashiati llahi tabaraka wa taala. Kwenye tafsiri ya kitabu chetu Al-Mukhtasar aya ya 11 wametuambia maneno yafuatayo, tafsiri ifuatayo: wa idha nuhu anil ifsadi fil ardi, na wanapokatazwa hao wanafiki na kufanya ufisadi katika ardhi, bilkufri wadhunubi wa ghairiha, kwa ukafiri na madhambi tofauti na madhambi na mengineyo. Wanapokatazwa hao wanafiki kufanya ufisadi katika ardhi, ufisadi wa kumkufuru Allah, ufisadi wa madhambi, wa ghairiha, na mambo mengine, wanapoambiwa jamani acheni, ankaru wazaamu annahum hum ashabu salahi wal islah. Huwa wao wanapokatazwa kwamba jamani acheni, ankaru, wao hawakubaliani, bali wanakataa na kuwakemea wale wenye kuwakataza. Wazaamu, na huku wanadai ya kwamba annahum, kwamba wao hum ashabu salahi wal islah, kwamba wao ni watu wema, wanayafanya mazuri na wanatengeneza. Ashabu salah ni watu wenye kufanya mema na wenye kutengeneza. Na hii kama tutakavyosikia ndugu zangu, ndiyo hali ya dunia inavyokwenda leo. Wabaya wanaonekana kuwa ni wazuri na wazuri ndio wanaonekana kuwa ni wabaya. Kwa hivyo wanafiki wanajisema kwamba wao ni ashabu salah, as-salah ni wema, wal islah na kutengeneza kabisa, kusuluhisha hali ya dunia, ndo wanavyojidai wao. Allah akawakadhibisha katika aya ya 12 akasema, Ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. Kwenye tafsiri akatwambia walhaqiqatu annahum hum ashabul ifsad, kwa hakika ni kwamba wao hao wanafiki ndio mafisadi wakubwa, pamoja na kuwa wanajidai kwamba wao ndio wanatengeneza mambo, bali wao ndio mafisadi. Walakinnahum, lakini pamoja na masikitiko wao hao wanafiki, la yashuruna bidhalika, hawahisi hivyo. Wala yashuruna anna fi'lahum, wala hawahisi kamwe kabisa kwamba matendo yao ainul fasadi, ndo ufisadi kabisa, bali wanaona kwamba wanayoyafanya ni mazuri na ndio anafaa. Hii ni tafsiri kwa ufupi kwenye kitabu chetu Al-Mukhtasar fi Tafsiri Al-Quran Al-Karim. Tunapojisaidiza na tafsiri zingine, ndugu zangu, tunaanza mwanzo wa hii aya ya 11. Tunaanza, tunachukua sehemu ndogo ndogo, tutaigawa sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi, sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, aya sehemu mbili katika hii aya, la tufsidu fil ardi, sehemu ya pili, qalu innama nahnu muslihun. Tunaanza sehemu ya kwanza, wa idha qila lahum la tufsidu fil ard, walikuwa wakiambiwa wanafiki, jamani, acheni kufanya ufisadi katika ardhi. Hili neno ndugu zangu lina maana pana, nataka tulichukue ingalao kidogo kadiri Allah atakavyotuwezesha. Alfasadu fi lugha, neno ufisadi katika lugha ya Kiarabu, lugha ya Kiswahili, lugha ya Kirundi ni diddu salah, ni kinyume na wema, ndo ufisadi. Walfasadu fi lislah, ama kisheria, khuruju shay anil i'tidal, ni kitu kutoka katika mstari ulionyooka, mtu kutoka katika mstari ulionyooka, au kitu, jambo limetoka katika mstari ulionyooka. Ibnu Jauzi rahimahullah akatusaidia mengine maneno akasema, alfasad taghayyuru amma kana alayhi min as-salah, kwamba neno alfasad ni taghayyur, kubadilika, amma kana alaihi, kitu au mtu kubadilika kutoka katika ile hali aliyokuwa ndani yake ya wema, hali nzuri aliyokuwa ndani yake, mtu akabadilika akaenda katika hali iliyokuwa mbaya asiyoiridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni tafsiri za wanawazuoni, lakini ndani ya Qur'ani ndio utalipata kwa raha yake kabisa. Waqad akhbara Allahu ta'ala an adami mahabbatihi lilfasadi walfasidina au almufsidin. Na Allah sehemu nyingi tu ndani ya Qur'ani, ndugu zangu, ametueleza akatuwekea wazi kabisa ya kwamba yeye hapendi ufisadi na hapendi mafisadi, yani kitendo na wenye kukitenda wote Allah hawapendi. Wa adami ridahu anhum, na kwamba radhi ya Allah hawana kabisa, hawana watu mafisadi. Allah kayazungumza sehemu nyingi sana, fi mawadhi'i min kitabillahi, sehemu tofauti ndani ya kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Kwa mfano katika surati al-Baqara aya 205, tunachukua sehemu ndogo ya mwisho tu ya aya. Allah anasema wallahu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah anasema wallahu la yuhibbul fasad, hakika Allah haupendi kamwe ufisadi. Waqala ta'ala katika suratul Maida, Allah akatwambia ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, wallahu la yuhibbul mufsidin, Allah hawapendi mafisadi.
Tizama vizuri tofauti. Al-Baqara, Allah hapendi ufisadi kitendo. Ama Al-Maida 64, Allah hawapendi watu mafisadi. Kwa hivyo kuzungumzia katika njia zote mbili, ndugu zangu, kwenye kitendo na mtendaji, Allah anaonyesha ubaya wa hicho kitu. Lakini hebu tutizame ndani ya Qur'ani, tusipitie maana za hili neno al-fasad kwa mujibu wa kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Al-fasad, ndugu zangu, maana yake ya mwanzo ndani ya Qur'ani imekuja katika surati al-Baqara aya 27 mwanzoni mwanzoni, kwa maana al-kufru billahi taala. Neno fasad limekuja kwa maana ya kumkufuru Allah mtukufu. Allahu tabaraka wa taala anatueleza na kututanabahisha, ndugu zangu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, alladhina yanquduna ahada Allahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala thumma madha wa yufsiduna fil ardi ulaika humul khasiruna. Allah anasema kuonyesha ubaya wa hawa watu. Msisahau ndugu zangu, tunazungumzia sifa za wanafiki, lakini Allah akawaita wanafiki kwamba ni mafisadi. Sasa sikiliza tafsiri ya hili neno ufisadi, ulisegamize kwenye sifa, kwa wanafiki, ndio utaona uhatari wa hawa watu. Allah anatoa sifa waja wema, wale waovu ni wale ambao alladhina yanquduna ahada Allah, wanavunja ahadi za Allah bila uoga, baada ya Allah kuchukua kiapo mbele ya Allah, lakini wanazivunja hizo ahadi. Wayaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala, na wanayakata yale ambayo Allah amewaamrisha wayaunge, yani wanakata undugu. Tizama leo watu jinsi wanavyoishi, yani mtu kwa ajili ya dunia yuko tayari kukata undugu. Subhanallah, wanakata undugu. Allah akasema wayufsiduna fil ardi, na wanafanya ufisadi katika ardhi. Alfasad katika hii aya, ndugu zangu, wameifasiri baadhi ya wanawazuoni kwamba ni alkufru billah, ni kumkufuru Allah tabaraka wa taala, na ndiye maana Allah akawahukumu akasema ulaika humul khasiruna, hao ndio waliokhasirika. Ukitaka watu wenye hasara ndiye hao. Ikaja neno alfasad kwa maana ya annifaq, na ndio hii aya ambayo tumeisema hapa, aya ya 11 na 12 ambayo tuko tunafasiri leo. Wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi, walikuwa wakiambiwa hao wanafiki, jameni, acheni kufanya ufisadi katika ardhi. Wanaambiwa wanani? Wanafiki. Yaani matendo yao ndiyo nini? Ufisadi wanaofanya. Lakini wao wakiambiwa hivyo wanasema innama nahnu muslihun, sisi ndio tunatengeneza bwana. Tutaiona hiyo vizuri. Kwa hivyo hii ni maana ya pili ya neno alfasad. Maana ya tatu ya neno alfasad, almaasi. Imekuja ufisadi kwa maana ya maasi, ya kumwasi Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala anatuambia katika suratu Al-A'raf aya ya 56, anasema Allah, ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khawfan wa tama'a inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Allah anatuambia wala tufsidu fil ardi, wala msifanye ufisadi katika ardhi, baada islahiha, baada ya ardhi ya dunia kuwa iko vizuri, kitabu cha Allah ndio kinahukumu, sunna za mtume ndio zinatambaa, acheni nyinyi kufanya ufisadi, wanaambiwa wanafiki. Kwa hivyo alfasad katika hii aya imekuja vile vile kwa maana ya maasi. Wad'uhu khawfan wa tamaa, bali muombeni Allah kwa kumuokopa au kuokopa adhabu yake na kutaraji mazuri yake. Hakika huruma wa Allah uko karibu sana na waja wenye kutenda mema. Maana nyingine Ya alfasad, na hapa ndio utaanza kuona upana wa hili neno, ni kharabu lalami wa fasadu nidhamihi. Maana ya alfasad ni kuharibika ulimwengu na kuvurugika nidhamu yake, mpangilio wa dunia unavurugika. Alfasad. Sikiliza katika hii aya Allah tabaraka wa taala anavyotueleza katika surati Al-Anbiya aya 22. Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, law kana fihima alihatun illa Allah la fasadata fasubhanallah amma yasifun. Laiti duniani pangelikuwa pako waungu wawili, yani Allah afu awe mwingine, subhanallah, wangelikuwa hivyo, Allah anasema la fasadata, nidhamu ya dunia ingevurugika. Sikiliza Qur'ani ndugu zangu, ingevurugikaje nidhamu ya dunia? Maana kila mmoja ingefikia siku moja wakagongana kwenye rai. Mmoja anataka mvua ipige Burundi, mwingine anasema mimi nataka ipige Kongo, na atakata ikesi. Ingekuwa shari jamani. Bana, itapiga Burundi, mimi nimekataa, nasema leo Burundi mvua haipigi, itapiga Kongo. Nidhamu ya dunia ingefanyaje? Ingevurugika sana. Lakini Allah kila mara anapozungumzia shirki, mara nyingi sana napenda kuja ile neno subhanallah, yani ametakasika Allah, yuko mbali na sifa ya kuwa na mshirika. Ametakasika Allah kwa yale ambao wanamsifu kwamba anaye mshirika. Allah yuko mbali kabisa, na ndiye maana nidhamu ya dunia inakwenda sawasawa, jua linachomoza linazama huku, na ndiye maana ni ujumbe kwa wale wote ambao wanaodai kwamba ulimwengu hakuna, kwa lugha ya mjini, hakuna Mungu bwana, kwani dunia inakwenda hivyo hivyo tu, ilianzaga hivyo hivyo na itaisha hivyo hivyo. Yani kuna watu akili zao ziko ziko tu yani. Sasa unamuuliza bwana, nasikia kuna meli imetoka Tanzania iko na mizigo bila shoferi bila dereva na imefika hapa kwetu Burundi salama. Kuna mwenye mtu wa akili atakubali hicho kitu? Meli lazima iwe na dereva. Tunaambia imekuja ina dereva, si lazima. Sasa kama meli ndugu zangu inahitaji dereva, hii ulimwengu ndo ukose mwenye atakaye uongoza kweli? Washirikina ndivyo ilivyo. Kwa hivyo katika maana nyingine ya neno alfasad ni kharabul alam, kuvurugika kwa ulimwengu, wa fasadu, kuharibika kwa ulimwengu, wa fasadu nidhamihi, na kuvurugika kabisa mpangilio mzima na nidhamu ya ulimwengu. Maana nyingine ya hili neno alfasad katika maana zake nzito, itharatul fitani walhurub, ni kuzagaa fitna na vita. Kuzagaa fitna na vita huku na kule. Sikiliza Allah anavyosema, tunachukua aya sehemu tu ya mwishoni mwishoni katika suratul Maida aya ya 64, aya ya 64. Allah tabaraka wa taala anasema, Allah tabaraka wa taala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, kullama awqadu naran lilharbi atfa'aha Allah, ndo wanafiki hao, wayasauna fil ardi fasada, wanafiki hao, wallahu la yuhibbul mufsidin, na Allah hawapendi watu mafisadi. Kila mara alivyokuwa wakichochea ili patokee vita, na shida yao vita ikitokea Waislamu washindwe. Maana hawa kama tulivyosikia kule mwanzo, wanafiki ni makafiri waliovaa nguo ya Uislamu. Kwa hivyo dua zao na maombi yao ni Waislamu washindwe ili wapate kutawala. Ndiye Allah anatuambia kila alivyokuwa akichochea Moto wa kuleta vita, atfaaha Allah, Allah anauzimisha. Hawachoki. Wayasauna fil ardi fasada, bali wanasambaza na kuzagaza ardhini fitna. Alfasad kwa maana ya fitna, wanachonganisha huku na kule, na ndio watu ambao waliomsumbua sana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, na ndio maana Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema mlango wa fitna umefungwa maadama faruku hadhihi al-umma Umar bin Khattabi bado angali hai, mlango wa fitna umefungwa. Na kweli walikuwa watetereki. Baada ya kufa Umar, tizama khilafa zilizopata shida. Alivyokuja Uthman aliuliwa, fitna za wanafiki. Alivyokuja Ali aliuliwa, fitna za wanani? Za wanafiki. Kwa hivyo walikuwa wanazagaza fitna huku na kule. Wallahu la yuhibbu almufsidin, na hakika Allah tabaraka wa taala hawapendi watu mafisadi. Katika maana nyingine ya neno alfasad, as-sihr ni uchawi. La haula wala quwwata illa billah. Yani ufisadi, ndugu zangu, neno lipana, ndio sifa ambayo Allah akawavika wanafiki. Nabiullahi Musa zama zake anaenda kupambana na wachawi wa Firaun. Na kabla tujafasiri aya katika surati Yunus aya 81 81, utaona utukufu wa Allah tabaraka wa taala, na kisomo muhimu kwamba kumbe, ndugu zangu, uwingi wa wafuasi sio hoja. Usijivunie kuwa na watu wengi, jivunie kuwa na nani? Na Allah basi. Wametoa ahadi Mtume Musa alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam, watakumbana na wachawi wa Firauni uwanjani. Uwanja mzima ndugu zangu umejaa wote wafuasi wa Firauni. Wala ahadun yuayidu Musa, hapakupatikana hata kwa lugha ya mjini fanaa umoja, mtu mmoja wa kumsapoti Musa hakuna. Uwanja mzima. Mwa mnasikia hiyo mechi itakuwaje ndugu zangu? Tunatumia lugha ya mjini eh? Subhanallah. Anaingia Mtume Musa na ndugu yake Haruna, uwanja mzima unawazomea. Wabaya wale wembe, leo mtaipata pata. Watu wote wanasimama kwa pamoja. Bi'izzati Firaun, bi'izzati Firaun, inna la nahnu alghalibun. Kwa utukufu wa Firauni leo tutashinda. Uwanja mzima wanaingia watu wawili watatu, wao nani? Allah. Wananyamazisha uwanja mzima, kimya. Halafu Mtume Musa alikuwa na mambo ambayo wakati fulani ukiyatumia anakusaidia. Alivyoingia watu wanapiga kelele, wanajivunia kikosi cha wachawi. Wale wachawi ndugu zangu, wanasema wahenga, kwa uchawi mkali wote walibakia ni vipara na mapengo. Yaani ukimwona tu unaona kwamba huyu naam ndiye mwenyewe. Lakini Musa na Haruna wanaingia uwani, wanaingia uwanjani. Sikiliza Allah anavyotuambia. Qala Musa, Mtume Musa akawafuata na watazama, ma ji'tum bihi sihr, yani mwe mmeletwa hapa na uchawi tu. Yani hawajaanza mashindano na wakabili. Hii ni domination, la superiorite. Hii vitu vinahitajika Muislamu. Leo vijana wetu wa Kiislamu hata wasomi wakikutana na wasiokuwa Waislamu wanakuwa na sinye ya inferiority, wanaonyesha kama wenyewe wako chini. Hata wenzetu mkienda kumabiro wanavua kofia anafichika. Mahadha. Ona Mtume Musa anawafata wachawi, majitum bihi sihr, yani mwe kimekuleteni hapa tu ni uchawi ndio umekuleteni hapa. Inna Allaha sayubtiluhu, na kutangazieni ya kwamba vyote Allah atavibatilisha leo. Kabla mechi haijaanza anawatangazia kwamba wameshafeli.
Wameshafeli. Kwani tunatoa wapi kwamba alfasadi maana yake ni asihir? Hii sehemu ya mwisho, inna Allaha la yuslihu amala almufsidina, hakika Allah hatofanya kufaulu matendo ya watu mafisadi. Wafisadi wanaotajwa hapa ni wanani? Wachawi. Kumbe alfasadi katika maana yake zingine ni asihir. Na kweli walivyoingia uwanjani na uwingi wao, Musa na Haruna waliwatikisa. Usijivunie uwingi, jivunie Allah. Na kila siku wenye kujivunia kinyume na Allah wanashindwa tu, hata kama wakishinda kwa sura ya mwanzo, lakini ni watu ambao wamejenga nyumba ya etaje isiyokuwa na fondation, itawaangukia tu. Maana nyingine ya neno alfasad ni aklu amwali liyatama dhulma, kula mali ya mayatima kwa dhulma. Hii ni maana ya ufisadi. Subhanallah, subhanallah. Yani mtu anaunda association de nini de nini de nini de charite na nini, Vifaransa vingi na Viarabu vingi, abandika hapo, tafuta watoto anaweka hapo, anaanza kupiga mikuki Warabuni kwa lugha mjini kikieleweka bana, zinateremka milioni 20 na ngapi hapa, 25. Haya, tizama hapa, hizi 10 kwanza ndio zitahudumia mayatima, hizi 15 anaweka mfukoni. Innama yaakuluna fi butunihim nara wasayaslauna sa'ira, hawa wanakula moto katika matumbu yao na jahannama ndio inawasubiri. Mtu aiko amelea watoto mayatima wa ndugu yake, anaenda kuwapokelea kila mtoto mmoja wanamlipa mfano 250,000, watoto ni watatu, anapokea 750,000. Anaenda kurangua vitu Tanzania, mshahara mtaji unakuwa, mwisho ananunua parcel, anaandika jina la nani? Lake yeye na watoto zake, sio wale mayatima. Na ameipata hiyo parcel kwa mali ya mayatima. Unakula moto. Huu ni ufisadi. Allah alivyokuwa anazungumzia kuhusu mambo ya mayatima akasema hivi, Surati al-Baqara aya 220, Allah akasema wallahu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, wallahu ya'lamu al-mufsida minal muslih. Allah anamjua nani fisadi katakulea mayatima na nani mwenye kuwatendea wema. Allah anajua. Wewe fanya unavyotaka tu, lakini Allah anajua nani fisadi. Nanunulia maharage hapo na unga wa mahindi kwenda mbele. Mtoto anakula na wewe unaenda nyumbani umepitoa sangara bana, kapiteni. Napitoa kuku Sheikh, nakula umetulia. Ti bwana mashaallah, mambo sio mabaya, ni mabaya Sheikh. Mambo ni mabaya mzee, wewe hujui tu. Huyaoni hayo. Maana nyingine ya neno alfasad ni adh-dhulmu watafritu bilhaq bilhuquq, ni dhulma na kutochunga haki, kutochunga haki za watu wengine. Allah tabaraka wa taala akasemaje? Alladhina taghaw fil bilad fa aktharu fiha alfasad. Kuna watu ambao taghau, wameruka mipaka katika ardhi hii, wamejiinua wakajiweka juu, wenyewe ndio vigogo. Fa aktharu fiha alfasad, wakazidisha katika ardhi, wakapitiliza katika kufanya ufisadi. Ikawa alfasadi hapa imekuja kwa maana ya dhulma, na maana ambayo nimechukua ni ya mwisho, sio kwamba ndo maana zote za alfasad, lakini maana ya mwisho kidogo. Mimi nilipokuwa niko naandaa ile darsa, niliposikia hii maana ya alfasad kidogo mimi mwenyewe nilicheka, niko mimi mwenyewe nyumbani tu nikashtuka, sasa yani ufisadi unafika mpaka huku kweli? Maana nyingine ya alfasad ni asariqa, uizi, na wenyewe ni nini? Ni ufisadi.
Allah anatueleza katika surati Yusuf aya 72, wakati ndugu zake na Yusufu wako Misri, hawamjui Yusuf kama ni ndugu yao. Nabiullah Yusuf akachukua kikombe cha mfalme akakiweka katika kijifuko cha vyakula vya yule ndugu yake Binyamin. Kisa nakijua, mimi sikusudia kisa. Walivyoondoka sasa, wanakwenda na vyakula, wanarudi kwao Kanaan, ndio wakasikia sauti na wapigia kelele nyuma yao, ayatuha al-ir innakum lasariqun, enyi watu wa msafara, inaonekana kati yenu kuna mwizi. Wakajieleza, qalu tallahi, wakaapa sisi, laqad alimtum ma ji'na linufsida fil ard, ndio sio linasriq, linufsida. Bila shaka hata mwe mnajua si watoto wa nabii, hatukuja kufanya ufisadi. Ufisadi kwa maana ya nini? Ya wizi. Wama kunna sariqin, wala sisi sio wezi bwana. Kwa hivyo ikawa maana ya alfasad, maana yake nyingine ni asarikha, ni wizi. Hapa tulikuwa tunalitafuta hili neno alfasad ili ukienda unalisikia Mqur'ani wewe unakumbuka hizi maana tofauti. Acha tuingie sasa katika tafsiri ya hii aya sasa. Tuingie sehemu ya pili. Juu sehemu ya mwanzo walikuwa tumeisikia wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi, hiyo tumesikia neno ufisadi nini maana yake. Ama sehemu ya pili walivyoambiwa acheni kufanya ufisadi, wao wakasemaje? Innama nahnu muslihun, sisi ni watengenezaji bwana, sisi sio mafisadi. Tukasema na ndio dunia inavyokwenda leo. Yaani kuna watu ndugu zangu wanaandaa mambo ya kubomoa jamii, lakini ukiwasogelea ukiwaambia watu wanakushangaa. Na wewe Sheikh, kumbe na wewe hujaelewa hivi, ungaliki na fikra za kizamani. Hii dunia ya leo imeshaendelea, imeshapiga. Ni dunia wanaita wenye nayo eti ni ulimwengu wa teknolojia. Ulimwengu wa teknolojia bwana. Sisi tunasema hapana, huyo sio ulimwengu wa teknolojia. Huyo ni ulimwengu wa teke linalokujia. Sio ulimwengu wa teknolojia. Hapana, bali ni teke linalokujia. Kaa hange mzee. Wewe unasikia tu mtu anajivunia hilo. Tumeandaa sherehe kwa nidhamu yetu sisi tunasema wanawake fasi yao, wanaume fasi yao. Anakuja mtu, tashiri vitu vya hivyo. Hii imeshapitwa na wakati. Dunia leo sio hivyo. Watu wachanganyike wote waende fasi moja. Hatusemi kama ni mnafiki, lakini tunamtazama kwa jicho la makini. Sasa kuwachanganya wanaume na wanawake ndio sawa te. Tatizo liko wapi? Ataqwa hahuna. Antoa na hadithi eti. Ndio walivyokuwa wanafiki. Wanaandaa vitu vya kubomoa Uislamu, lakini wanakuambia innama nahnu muslihun. Sisi bwana ndo tunaitengeneza hii dunia. Wewe ndo mnaitengeneza au ndo mnaharibu? Ndo mnaharibu kabisa. Kwa hivyo lazima tuwe makini. Sikiliza hizi aya Allah tabaraka wa taala anavyotuambia kwa hii sifa yao ya kutokubali kwamba wanavyofanya ni makosa, bali wao wanaonyesha kwamba wanayofanya ndio sheria. Katika surati Al-A'raf aya 127 anatuambia Allah baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa qala al-mala'u min qaumi fir'auna. Fata vizuri, wakasema wale vigogo katika watu wa Firaun, atadharu Musa wa qaumahu liyufsidu fil ard. Hivi kweli Firaun wanamlaumu, unamwacha Musa na watu wake wafanye ufisadi ardhini? Eti mtume anafanya nini? Anafanya ufisadi. Unajua ufisadi? Kuwafundisha watu ya kwamba an la ilaha illa Allah wa anna Musa rasulullah. Huyo ndio ufisadi huyo. Na ndio dunia ya leo inavyokwenda hivyo.
Ndio unaona dunia nzima inatupiga vita, wa teroriste sijui na nini. Kosa letu ni hilo. Bwana, wana Waislamu sijui si wako bwana, wakifika tu fasi wanaharibu mji. Tunauharibu aje? Kwa kuwasilimisha watu, eti ndio tunaharibu. Sasa wafuasi wa Firauni wanamlaumu Firauni, wanamwambia atadharu Musa aje, atadharu Musa wa qaumahu liyufsidu fil ard, aje unamwacha Musa na watu wake wanafanya ufisadi katika ardhi. Kwamba kutangaza neno la Allah, kutangaza dini ya Allah, hiyo ndio ufisadi katika ardhi. Mimi nakumbuka bado ningali kijana, nimeenda Ngozi huko kufanya dawa. Siku moja tunatangaziwa msikitini kwamba jamani, pako mkutano jumuiya. Na mimi nikaenda kama Muislamu tu kawaida tu. Nakutana kwenye jumuiya imezungukwa na wajeshi. Kutana mle pa guverneri kweli. Alikuwa ni jeshi, administrateur yuko pale. Mkubwa wa municipale zamani hizo yuko pale. Mkubwa wa kambi yuko pale. Mimi nikasema hii nama hiyo mkutano wa leo sio kawaida. Procureur yuko pale. Documentation iko hapo. Nikafika mimi nikajikalia mwatu kawaida. Akasema mtu wa kwanza. Unajua tatizo tuko nalo sisi ndugu zangu ni kati yetu sisi hawa hawa. Kasimama Muislamu pale akataja makosa. Wakaniagiriza, wakanihukumu kwamba nina makosa 9. Yaani mimi ndo nashtuka. Kumbe huyu mkutano wote umeandaliwa ni mimi tu. Kosa la kwanza, amewafanya wabinti anaowasomesha kuwa na wake zake. Kosa la pili, amewafanya watoto wasiwaheshimu wazazi wao. Mnajua kwa nini? Ili la kwanza acha niliache, ili la pili ili. Kwa nini watoto hawaheshimu wazazi? Ni kwa kuwa wazazi ilifikia wakati juu mji nikutanaga ni mji wa bid'a. Mimi nikaingia katikati ya watu wa bid'a. Kwa hivyo mimi sikujitangaza ni nani, lakini wazee walikuwa wananishakia tu, mwanafunzi wa Sheikh Yusufu rahimahullah. Semeni vizuri. Mimi nikakaa kimya tu. Nikisalisha sema bismillah jahar. Wakiniuliza wa vijana mle msikitini, nawaambia mimi elimu yangu gali chini, mpaka nasubiri wazee wanisomeshe hicho kisomo, nikishakijua nitaanza. Nikitoa salamu sifanyi zile subhanallah walhamdulillah, sifanyi. Sasa shehe, mbona huku? Naambia mimi bado ningali mwanafunzi, wazee wakinisomesha nitaanza. Mwezi wa Ramadhani ukafika, ilikuwa ni manuizi hapa msikitini baada ya Isha, na wai tu wa nini nini hapa. Mimi sinuizi. Shehe, somo staharibika. Na mimi kisomo mimi sijakijua. Wazee vijana wakawafuata wazee. Sasa wazee, abu mfundishi, mwamone kama iko naharibisha dini. Wazee wanamtizama. Na mimi nasubiri aje. Ni mtego nimeweka, subutu. Wanaona siku zinakwenda. Vijana wakinijia sijafundishwa, wanaenda kwa wazee. Abu mfundishi bwana. Mwisho vijana wakaanza kutanabai, inaonekana wazee wanaokopa. Kaambia mimi sijui kama wanaokopa, lakini mimi ni mwanafunzi. Wakinifundisha hata leo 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 nitaanza. Vijana wanaenda kwa kasi bana, leo leo isipiti. Hakuna hata mzee mmoja anachomoka. Vijana ikabidi waanze kuja upande wangu. Ndio nikashtakiwa kwamba vijana hawawatii wa nani? Wazazi. Hilo ndio kosa hilo. Ndio dunia jinsi inavyokwenda hivyo. Kwa hivyo wakaniagiriza makosa 9. Mimi mpaka guverneri alichanganyikiwa. Akasimama na hasira. Mbona huyo mgawari hehe? Yuko wapi huyo mtu huyo? Yuko wapi? Anajua ni lubana lumoja lurefu afu lugangi. Kuja kuona anajisimamia, ni wewe. Mbego ni je? Esi tizama. Haya na iregure leo haya. Jieleze sasa hapa. Na ilikuwa ni miaka ya mwanzoni, Kirundi hakipandi. Nitajielezaje? Kawa kazi.
Unasema Kirundi cha hivyo hivyo.
Ilikuwa kabisa siwezi nikafanya jumla ya Kirundi, haiwezekani.
Tunajuana Buyenzi gisi biko. Mtu tuenda kuomba karangamuntu pale, kuitamka tu karangamuntu bila shindikanaga pale. Inaleta shida. Sasa mimi nikamwambia gouverneur, mimi sijui Kirundi, nitasema Kiswahili. Wakapiga kelele, Waislamu. Ni Mrundi huyo, lazima aseme Kirundi, alizaliwa Burundi, lazima aseme Kirundi. Gouverneur akasema bana, tangi hapo na mimi Kiswahili sikisikii. Ndio maana nawaambia Waislamu katika nchi yetu, wallahi, kukosa masomo yanayofundisha dini na kizungu kuanzia maternelle, programe kamili ya kizungu, programe kamili ya dini, tutaulizwa mbele ya Allah. Tutaulizwa. Hii ya kuchukua mtoto wetu nampelekea kafiri na kusomeshea naye, wewe unataka mpe itikadi gani? Sio amana Allah ametupa sisi hao watoto, ni amana, utaulizwa. Sijasema masomo ya kizungu ni ukafiri, hata mimi nimesoma na watoto wangu wanasoma, lakini ndugu zangu tuwe makini sana. Nikawa nimeishiwa, nitasema aje Kirundi? Nikamgeukia gouverneur, nikamwambia monsieur le gouverneur, je m'excuse, je vais m'exprimer en langue française. Ndo watu bismillah, watu wa ngozi wanashtuka, hawalikuwa wanajua kama nisomaga Kizungu, watu wakashtuka. Ikawa ndo nusra, na vijibu vyote mkifaransa na wenyewe wasikii ili wanipinge. Ikawa ni wayamkuruna wayamkurullah, wanabaki wanatizama tu, wanasikia tu gouverneur anamwambia sekretari wake, hicho cha mbele ni saku futa, nasema nimero hicho cha kabili ni saku futa, nasema nimero hicho cha tatu ni saku futa. Yani nikaipangua, lakini nimeshtakiwa na wanani? Waislamu. Makosa yangu nimeenda kuwasomesha watoto wao wamjue Allah, wajue sunna.
Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salamu zimwendee wa mwisho wa manabii mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Naam, ndugu zangu, tunaendelea tukifasiri kauli yake Allah, majibu ya wanafiki walivyoambiwa waache kufanya ufisadi katika ardhi, wakasema innama nahnu muslihuna, hakika sisi ni watengenezaji. Tukasema ya kwamba ndugu zangu, katika matatizo ambayo tuko nayo duniani ni kwamba watu wameyageuza mambo mabaya kuwa ndiyo mambo mazuri na mazuri kuwa ndiyo mambo mabaya. Mtume Musa anamtangaza Allah. Mtume Musa alayhi wa ala nabina salatu wasalam anamtangaza Allah, lakini anatangazwa ya kwamba yeye anafanya ufisadi. Ndiye maana watu wake wanakuwa watu wa Firaun wanamlaumu Firaun wakimwambia atadharu Musa wa qaumahu liyufsidu fil ard, vipi unamwacha Musa na watu wake wafanye ufisadi katika ardhi? Bali kuna aya inatuwekea wazi kabisa, Suratu Ghafir aya 29. Msikilize sasa Firaun, uone dunia jinsi inavyokwenda leo. Subhanallah. Allah anatuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa qala fir'aunu ma urikum illa ma ara. Wako kwenye baraza, Firauni anawaambia watu wake, mnajua ya kwamba mimi sikagi nawapa ushauri isipokuwa yale mambo ninayoyaona mimi, yale maoni yake yeye, vision yake, mtazamo wake ndiye anauwekaga mbele ya watu. Kisha Firauni akawaambia hivi, wama ahdikum illa sabila rashad, tena mnajua kama mimi siwaongozagi isipokuwa katika njia iliyonyooka. Nani anaongoza katika njia iliyonyooka hapo? Eti Firauni. Firauni anawaongoza katika njia iliyonyooka ya yeye aabudiwe yeye, waache kumwabudu Allah. Anawaambia hiyo ndio njia iliyofanyaje, iliyonyooka. Ndiye maana leo unaona duniani, ndugu zangu, mambo yanaenda kinyume nyume kabisa. Kuna watu wanaitwa nyota za jamii, nyota za jamii, wasanii wanaonekana kwamba hawa ni watu wa hatari.
Bali na dola zinagharamia kabisa kuwasaidia hawa. Ndo bwana, ndo watu wa busara, eti ni watu wa busara. Mtu ananyoa nywele za hapa za hapa, anazinyoa, anaacha kimustari hapa, anajiita yeye eti ni kijogoo. Na sisi tunajua kwamba jogoo hata meno haina. Sasa huyu jamaa, wewe binadamu mzima unajidegrade, bali unajidekilote mpaka unajiita eti wewe ni nani? Kijogoo. Haya, lakini hawa anavaa suruali mmoja hapa, mguu mmoja mrefu mwingine mfupi, anaiteremsha huku nyuma, unawaza suruali haimwenei, kuanguka haianguki, kupanda haipandi, unawaza kajiaria huyu. Anaweka lukitambaa huku, amefuga manywele huku, anayafunika na kiroro, kisha wanaitwa hawa ndo nani? Nyota. Yaani wengine wote tutazamie yako nini mfano, na wanasapotiwa, wanaungwa mkono mpaka anakufa mmoja katika hao, na vijana wetu wa Kiislamu wanalia. Hamjaonaga tarehe ngapi? 11 mwezi wa 5, watu wanakumbuka nini?
Bob Marley. Bob Marley.
Kifo cha Nyakwigendera Bob Marley.
Bob Marley.
Bob Marley mvuta bangi mkubwa,
Mbaya sana.
watu wanavaa vitambaa vyeusi tu wanamkumbuka ule nyota. Mambo yanaenda kinyume, ndugu zangu, wallahi mambo yanaenda kinyume. Firauni eti anawaongoza watu, wama ahdikum illa sabila rashad, iko nawaambia watu wake, na mnajua kama mimi siwaongozaji isipokuwa katika njia iliyonyooka. Mwenye kuwaongoza watu njia mbaya eti ni Mtume Musa, anafanya ufisadi, Firauni anaongoza watu. Dunia inavyokwenda ni matatizo, ndugu zangu Waislamu, ni matatizo. Ndiye maana Allah tabaraka wa taala akawakadhibisha katika aya ya 12. Sasa Allah akasemaje? Ala, harfu tambihi, mwenye kulala amke, mwenye kughafilika azindukane. Ala innahum humul mufsidun. Sikizo taakidati za nguvu, hakika hao ndio mafasidi wakubwa sana, wenye kufanya ufisadi katika ardhi. Fakadhabahumullahu tabaraka wa taala, Allah akawa amewakadhibisha kwa kusema ala innahum humul mufsidun almu'tadduna hududa, wenye kuruka mipaka ya Allah, arrakibuna maasiyata, wenye kumwasi Allah, atarikuna faraida, wenye kuacha faradhi za Allah. Ndo wanaitwa leo ndo watu wa nyota za jamii. Tunawazindua vijana wa Kiislamu, amkeni, amkeni, usendi kiolela tu. Nasikia yule bwana anasifiwa sana. Anasifiwa na nani? Anasifiwa na wakina nani? Mtu akipita chini ya mti wa mtaa, jeteme na urefu wake, yeye hata metre 2 hana, anapita chini ya mti wa mtaa anainama bwana, kwanza anadundika. Eh bwana, mbona umeinama? Ati naogopa nikiinuka nitajigonga kule juu.
Bangi.
Shavuta bangi bwana, piga manuizi bwana, hata mashehe wakikataa mimi siachi. Wanaitwa hao ndoa nani? Tufanane na nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Acha kuigiza igiza bwana, acha. Sehemu ya mwisho ya aya ambayo tafasiri leo, ala innahum humul mufsidun walakin la yash'urun. Ili neno walakin la yash'urun, lakini wao maskini hawajui hivyo, ndio tatizo. Tunasema kila siku ndugu zangu, tatizo sio kupoteza, tatizo ni kupoteza na haujui kwamba umepoteza, hautatafuta. Yaani watu wamo katika upotevu hawajitambui. Ndiye Allah anasema hawafahamu hao. Innama qalu dhalika ala dhannihim lianna fasadahum indahum islah. Kwa kuwa wanasema hivyo, Allah amesema kwamba hao watu hawajui, kwa kuwa wao wanafiki, kwa mtazamo wao wanaona kwamba wanayoyafanya ni mazuri, yanastahili watu wengine waigie eko. Unaona matatizo hiyo. Na wewe ukimkumbusha anakushangaa. Tuko Markaz kwenye mkutano, kwenye semina ya sida miaka hiyo Sida imevuma. Kuja kuona wanatuletea kamama kamoja sio anakuja kutufundisha namna ya kupiga vita sida. Kamevaa mini. Alafu mnaona markazi kule juu mbele pako juu. Sisi watizamaji tuko chini. Huyu mtu amevaa mini anakaa juu, sisi tuko chini. Mwe mnasemaje? Mwe mnasemaje?
Balai.
Yaani mimi nikasema hii dharau, tunaonekana kama vile sisi hatu. Ni vitu gani hivi vitu? Watu wanatingisha vichwa kwa wanatusomesha. Mimi nikamgoja nafasi ya maulizo tu. Haya, mwenye ulizo mimi ndo wa kwanza kutia mkono juu. Allah kanisaidia kanichagua mimi. Tulikuwa wengi, kina akanichagua mimi, nikasema alhamdulillah. Nikaambia dada, mimi nilikuwa nataka nijue wewe umekuja hapa kutufundisha namna ya kujikinga na sida au nataka kutuambukiza? Akanishangaa. Kwa nini? Nikamwambia kisi umevaa fuoko juu yetu, sisi huku tuko chini. Akanicheka. Naona watu dunia kisinavyokwenda. Akanicheka. Oyashe. Kwa bivana n'umutima umva vraiment niko namsikiliza, yani maneno ya dharau. Na Waislamu ndugu zangu watu wanamuunga mkono. Hey. Akatumia dalili ya akili eti sio unaweza ukatizama na usishtuki. Nikamwambia samahani dada, wewe haijakufikiaga chakula kinapikwa uani, wewe uko barabarani, mate akajaa mkinywa. Sana tumia akili na mimi naenda kiakili hivyo hivyo. Haijafikiaga chakula kinapikwa uani, wewe uko barabarani, mate akaja mkinywa, akasema yewe birashika. Naambia mate yanakuja aje na chakula wewe ukioni.
Ile harufu.
Harufu tu imekuvuruga akili mpaka mate wengine ukonda unadondoka. Nikamwambia soko na ikambe leo tuko natufulamia tuko natufundisha sida vitu gani? Vilivurugika. Mnajua watu wa kwanza kunipiga vita? Ndugu zangu Waislamu. Wanafunzi wa Sheikh Yusufu mnakazia kazia. Rahimahullah. Hatukazii, ndo dini hiyo. Hatuwezi kwenda ndugu zangu tukienda kinyume na anavyotaka Allah tabaraka wa taala. Allah anasemaje katika surati Fatir? Sikiliza vizuri hii aya. Aya ya 8. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Afaman zuyyina lahu su'u amalihi faraahu hasana. Mnasemaje yule mtu ambaye amependezeshewa matendo yake mabaya, faraahu hasana, yeye akayaona kwamba ni mazuri. Mnasikia Qurani? Yaani mambo mabaya yamegeuzwa mbele yake akayaona kwamba ni mazuri. Fa inna Allaha yudhillu man yasha wa yahdi man yasha. Allah humuongoza mtakaye mwenye nia ya kuongoka na akafanya na sababu, na umpoteza mtakaye ambaye shaamua kupotea, Allah anamwacha huko huko. Allah akamwambia Mtume, fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat, wala acha usibabaike, usisumbuki kwa hao watu ambao washapata hasara hao. Inna Allaha alimun bima yasnaun, Allah ndiye anayajua wanayoyafanya, lakini wao wanafanya mabaya wanaona kwamba ni mazuri. Suala linakuja, nani kawapendezeshea? Sikiliza jibu ndani ya Qur'ani. Allah anatujibu katika suratu Al-An'am aya 43. Allah anasemaje? Wazayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun, sheitani akawapendezeshea matendo yao waliokuwa wakiyafanya. Ndio unaonaga watu wanaona kama ni vitu vizuri kabisa. Eh bana, Coupe du Monde, roho za watu ziko juu, vitu vizuri vizuri vya watu. Na ukisema, ukizungumzia bana, jamani mpira ni fitna. Nimetoa hutuba huko watu wanajibu. Mimi sijasema kwamba ni haramu. Juu watu wengi wanafanya watu, kamuulizeni ule shehe wenu. Kwani mpira si sport? Ndiyo, sport ni haramu. Tunamtizama maskini. Kuna kitu ndugu zangu ni haramun lidhatihi na kingine ni haramun lighairihi. Kuna kitu ambacho ni haramu, chao chenyewe ndo haramu, kama vile nyama ya nguruwe. Kuna namna tuichome, tuikaushe, tuikamue igeuke halali.
Haiwezekani.
Fikirieni, msendi mbio mbio.
Haiwezekani.
Nyama ya nguruwe tuikaushe, tuiponde, tukamue, tukoshe na sabuni igeuke halali.
Haiwezekani.
Hiyo ni haramu lidhatihi, yao yenyewe ni haramu na hata ufanyaje. Na kuna kingine ni haramu lighairihi, chao chenyewe sio haramu, lakini kimesababishwa na vitu vingine kuwa haramu. Sijasema kama mpira ni haramu, nieleweke eti beach pale kwenye uwanja pale baharini Kwenda pale mzee kulaka upepo, uko na mke wako na vijana mnakunywa soda, ni haramu?
Hamna uharamu wowote.
Watu hawasemi.
Hamna uharamu shehe.
Mbona msemi?
Hamna uharamu shehe.
Unajua kwa nini? Hatusokagi na wake zetu. Ndio maana unaona watu wananifu. Sasa sio unione siku moja mimi niko na mke wangu afu anze kupiga subhanallah, subhanallah. Umeona mshehe wenu? Wallahi nimemkuta bichi. Na alikwambia kama ni haramu. Shekhe jamani, sohoka na mke wako, sohoka na wanao, nenda bichi shekhe. Kale upepo pale mnakaa, mnaweka kanda ya Korani hapo, mnatafunia vitafunio, mnateremsha bwana, mnapata upepo. Lakini ukenda siku pako miziki na pombe inakuwa ni nini? Haramu. Lakini asili ya ile fasi sio nini? Sio haramu. Tumuokope Allah tabaraka wa taala. Sheitani anawapendezesha mambo yao, wanaona kuwa ni mazuri. Katika aya ambayo tutamalizia, Allah tabaraka wa taala anasema katika surati Kaf aya ya 102 mpaka 105, dakika zimeniacha. Qul, sema ewe Nabii Muhammad, waambie hao, hal nunabbiukum bil akhsarina amala, je, hamtaki tukuelezeni watu ambao waliopata hasara katika matendo yao? Hamtaki tukuelezeni? Tuambie Allah. Allah anatuambia alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni wale ambao jitihada zao, nguvu zao, fikra zao, mali zao wamemalizia hivyo vyote katika kutafuta mambo ya dunia tu. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna suna, na katika kufanya kwao hivyo wanaona kama wako wanafanya vizuri. Unaona mambo hivyo kinyume, ile sens contraire, wanaona kama wako wanafanya vizuri. Allah akasemaje? Akatoa hukumu. Au ni kina nani? Allah akatoa hukumu, ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim wa liqaihi, hao ndio wale ambao wamekufuru ishara za Allah, wamekufuru aya za Allah, na wamekufuru kwamba hawatokutanaga na Allah. Fahabitat amaluhum, matendo yao yakawa yameporomoka, wakajikuta zero, hawakubakia na kitu kitachowafaa huko mbele. Allah akasema wala nuqimu fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, na siku ya kiyama hatutowasimamishia mizani kwa kuwa hawakuwa na matendo ya kujivunia mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hapa tumekamilisha ndugu zangu aya zetu mbili. Wiki kesho tunaendelea na aya ya 13, wa idha qila lahum aminu kama amana nnas qalu anu'minu kama amana sufaha, wanafiqi hao. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.